Ardhi imeongea kwa ajili yake. Amen. Safi sana. Leta mic. Hakikisha hiyo mic iko vizuri.
Hallelujah.
Karibu.
Hallelujah.
Utaongea kwa kifupi tu. Shangilia kwa ajili ya Bwana Matthew. Ardhi imeongea kwa ajili yake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mi usiku wa leo kitu ambacho nilikuwa nasisitizwa kwanza, ondoka, ondoka hapa, ondoka, ondoka. Nimerudia hiyo sauti mara kadhaa.
Amen.
Na baadaye nilijikuta niko safarini, niko kwenye gari, nimebeba kila kitu, naondoka. Nikawa napongezwa kwa kuondoka, ambacho nimekutana nacho jana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Wow. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Dada Stella, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante baba mchungaji.
Amen.
Mimi nimeona mtu alinipiga picha. Anasema siku hizi nilipigwa picha, sura yangu ikawa mbovu, yani mdomo umeenda kushoto hivi. Sura iliendaje mdomo? Nikasema nikawa naweka vizuri usiku ule, lakini haukuwekeka, yani sura mbovu sijai kuona, ni hilo niliyoona.
Dada Stella bwana. Haya. Karibu mwingine. Nimeona mikono mwingine pale. Dada, sijui dada Mama Joji yake na Mama Joji hapo. Sijui ni yeye au ni. Ana nini? Mpe nani? Njoo, njoo ongee wewe bwana kwanza. Baada ya yote nitaelezea sasa kila mmoja tafsiri ya kile alichokiona. Twende.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimeota kwamba nguo zangu zilizopotea zimeletwa kwenye boksi. Alafu ndani ya ile boksi kuna
Oh. Nguo zilizopotea.
zimeletwa, nikawa nashangaa sasa hizi si nguo zangu. Alafu nyingine ni kwamba nimemwona paka mweusi. Yule paka nikimwangalia hata niogopi.
Sawa. Amen. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Ardhi imetoa taarifa kwa wewe. Mwingine? Dada.
Na msichana wangu yule anaogopa na anaota ndoto nzuri kweli.
Twende Rebecca naye pia. Sasa mtu anaogopa tunafanyaje? Njoo huko mbele ongee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mimi niliota niko porini vibaya mno. Sasa hapo porini nilipokuwepo nilimuona mwanamke ambaye ana miguu minne. Ehe. Kwa hiyo mwanamke kazi yake, yani lile eneo nililopo mimi, yeye ni kama anafanya uzinzi na wanaume wengi sana pale. Lakini kuja kugeuka pale porini nyuma, nilikuja na yani ni mtu wangu wa karibu ambaye ndio yuko nyuma yangu. Kwa hiyo nilipomwona yule mtu akaanza kukimbia, anapaa anakimbia. Na mimi nikajaribu nipae kama yeye na mimi nikimbie, lakini mimi nifika mbele nikashindwa. Ila yeye akashakimbia kwa nguvu zake. Lakini mwisho wa yote mbele mimi nilitokea kuna sehemu kuna kanisa, kuna maspika mengi hapo. Kwa watu wanafanya ibada, ndio ndoto yangu iliishia hapo.
Amen. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Wa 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 wa. Miguu minne. Safi sana. Ardhi imetema vitu jamani. Mwingine ardhi haijaongea kwa ajili yako. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Mimi nimeona tu kwa ajili ya maisha ya watu usiku wa leo, nikithibitishiwa maisha ya watu wawili, lakini sijaruhusiwa kuambia mbele za watu. Nitawaita watu wawili, baadaye nitawaambia kitu Mungu amekithibitisha kwa ajili yao, ya kwamba Mungu amekubali maombi yao na Mungu atatenda jambo jema katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini kwa sababu haya maombi nilianza muda kidogo, maana yake kabla sijafundisha hii somo kwa ajili ya kuongea na ardhi hiyo, mimi niliona pale serikali ya mtaa, nimeona watu wengi sana ambao ni katika serikali yetu pale barabarani wakiwa wakitabiri vizuri kwa ajili yao, wakisema hiyo ardhi uimiliki, hiyo ardhi uitawale. Kwa hiyo nimeanzia pale wanapouzia matunda mpaka kwenye hiyo barabara yote na hiyo waliotengeneza, nikitembea naona watu wakitabiri kwa ajili ya ardhi, wakiongea kwa ajili ya ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo kila mmoja wetu kila alichokiona kina maana yake na kimebeba kitu. Haijalishi kwa sababu leo wewe hajaona kitu maana yake hautaona tena. Hapana. Matthew maana yake umeambiwa kabisa chomoka. Ima ni kwa sababu yuko chuo, alinitumia message yake, aliniambia baba, nilichukua ardhi ya ofisini kwangu mahali ninapofanyia kazi na ardhi ya nyumbani nikaichanga pamoja. Kwa hiyo akasema siku ya jana alipokuwa anaomba kuna kitu ambacho baada ya usiku, kitu ambacho alichokiona. Kwa hiyo mwache mwenyewe atakapokuja ataongea, kama sio leo basi atakuja kuongea kesho. Kwa hiyo nilifurahia sana sana zaidi, na kuna uthibitisho wa mambo kadhaa ambayo ameyapokea yeye kama yeye, na ninaamini Mungu ni wa neema, atafanikisha maisha yake vizuri sana. Amen. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kama somo letu linavyoongelea mambo ya nchi. Nchi, kumbuka ya kwamba nchi katika Biblia inaelezwa katika sehemu kuu mbili. Kuna juu ya nchi na chini ya nchi. Kuna juu ya nchi na chini ya nchi. Kuna juu na kuna chini ya nchi. Kwa hiyo juu ya nchi na chini ya nchi, sehemu hizi zina maana sana kabisa katika Biblia. Ukisoma katika kitabu cha Wafilipi 2 mstari wa 6 kenda pale mpaka 11, Biblia inasema tumepewa jina moja tu, jina la Yesu Kristo, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe mbinguni. Hebu tukasome moja kwa moja Wafilipi 2, anasema mstari wa 10, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Kwa hiyo kuna nchi tunaiona kwa macho na kuna chini ya nchi. Kwa hiyo kuna nchi inayoonekana ambayo unayoikanyanga, ambayo binadamu wanakaa juu yayo, wanayoonekana, na kuna roho pia zinazokaa chini ya nchi. Kwa sababu Biblia inasema goti litapigwa moja mbinguni, duniani, maana yake juu ya nchi na chini ya nchi. Sasa nakuuliza swali, duniani kuna wanadamu wanatembea, chini ya nchi kuna nani? Chini ya nchi kuna nani? Unaelewa ya kwamba ardhi unayoiona unayotembelea wewe, si kwamba wewe mwenyewe ndio unayoimiliki tu. Wewe unamiliki juu tu. Kuna wengine wanayomiliki chini kabisa. Kuna wengine wako chini ya hiyo ardhi, ambao sasa tunajiuliza kwamba wakiwa chini ya ardhi wekoje, wanaishije, wanakulaje, wanapataje hewa? Wapo chini. Na Biblia inasema na goti lote litapigwa. Aha. Maana yake hata wale walio chini ya ardhi na wao pia wana magoti, na wao pia wana miguu, na wao pia wana macho, na wao pia wana kinywa, kwa sababu Biblia inasema na kila ulimi ukikiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Aha. Kumbe chini ya ardhi kuna watu wanayoishi wenye uwezo wa kusema pia Yesu Kristo ni Bwana. Yesu. Ndio maana nimekwambia vitu hivi ninavyofundisha hivi vinaweza vikakupitia, vinaweza vikawa vigumu, kwa sababu unajua mafundisho ni mafundisho ambao yanaeleza uwezo na nguvu na kumfafanua Mungu katika ukubwa wake, kueleza vitu ambavyo visivyoelezeka kwa akili ya kibinadamu, kwa Biblia, kwa akili zetu sisi. Watu wanachimba visima Vya maji wanaenda hata mita 80, hawajawahi kukuta watu huko. Kuna wazungu wanashuka kabisa na vifaa vyao kwenye bahari mpaka chini kabisa, hawajawahi kukuta watu huko. Lakini mali ambapo vifaa vya mwili havioni, sisi tulio rohoni tunaona visivyoonekana. Mtu mmoja anasema amen. Na ninatamani kusema jioni ya leo, mtu yoyote ambaye aliyo na ugonjwa anajisikia naumwa, lakini akenda hospitalini wanaangalia kuna ugonjwa. Ule ugonjwa sio ugonjwa wa kawaida, ule ni ugonjwa wa maroho ambao hakuna mashine yoyote duniani inaweza kaona. Inahitaji mashine ya rohoni ili yaone mapepo ambayo haionekani kwa macho. Na Bwana ataenda kufanya jambo la maana katika maisha yako jioni ya leo. Sema tena amen. Anasema na kila ulimi utakiri, ulimi wa mbinguni, ulimi wa duniani na ulimi wa chini ya dunia utakiri pia. Oh, mbinguni kuna malaika ambao hawana mwili kama sisi, ila wana roho wanaongea. Duniani kuna watu walio na roho na mwili na nafsi wanaongea, ndo mimi ndio wewe. Lakini chini ya dunia kuna nani? Sasa Mungu anaposema ya kwamba ardhi itakunyima mazao yake, mazao ya nchi yoyote hayapo juu, yapo chini. Ni lazima kuchimba, kuweka mbegu, kufukia ili kwamba kilicho chini kichipuke. Sasa roho zilizo chini, roho zilizo chini hizo, Yesu anasema, Biblia inasema na hizo roho zitapiga magoti, zitasujudu, zitaongea, ingawa kwa macho hazionekani, lakini nazo zinaongea. Kwa hiyo hapa, ili kuona zile roho, jambo la kwanza inahitaji na wewe uwe roho. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Oh, shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Hivi kuna mtu amenyelewa? Tusome katika kitabu kile cha Hesabu tuliosoma jana. Hesabu 16 mstari wa 32. Naomba mtu mmoja anisomee. Anza mstari wa 30.
Lakini Bwana akaiumba kitu kipya, na hiyo nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza.
Kuanzia 31.
31. Basi ilikuwa hapo ilipokwisha kusema maneno haya yote, nchi iliyokuwa chini yao ikapasuka, nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza, na watu wa nyumba zao na wote walioshikamana na Kora na vyombo vyao vyote.
Biblia inasema kwamba wale watu nchi ilifunua kinywa ikawameza wao, watoto wao, vyombo, wake, mifugo, kambi, nyumba, vikaenda. Swali, watu wao walienda wapi? Kumbuka, chini juu watu wanaishi, kinywa kimefunguka cha ardhi, watu wameshuka, wameenda wapi? Wanaenda wapi? Ndio maana unaona wachawi huwa wanapenda kutishia watu ambao hawana ufahamu. Kwa kueleza vitu kama hivyo huwa wanakasirika sana. Unapoanza kufunua siri kama hizo, shetani kuzimu huwa anaumia, kwa sababu tunafunua siri ya nguvu yake, siri ya uwezo wake. Mtu mmoja anasema amen. Watu wamemezwa katika ardhi. Na kumbuka wamesema ya kwamba chini ya dunia hii lazima watu wapige makofi waseme ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Sawa. Sasa kuna watu juu wameshuka wingali hai, wanapumua, wameshuka, wameenda mpaka wapi? Tutauliza swali na tutajibu. Mtu mmoja anasema amen. Tusome katika kitabu cha Ibrania Hesabu 16 mstari wa 33. Nilikuwa nachanganya mwenyewe. Twende Hesabu 16 mstari wa 33.
Biblia inasema basi wao,
Anza mstari wa 32 twende.
Mstari wa 32. Nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza na watu wa nyumba zao na wote walioshikamana na Kora na vyombo vyao vyote. Basi wao na wote waliokuwa nao wakashukia shimoni wali hai.
Sawa.
Naye nchi ikawafunika wakaangamia kutoka mle.
Angalia. Kwa hiyo kumbe ilikuwa ni mstari ule ule unayofuata 33. Kwa hiyo tazama, juu ya nchi wanadamu wanaishi, lakini chini ya nchi, mahali palipo na miguu yako unavyokanyanga hapo chini. Biblia inasema ardhi ilipofungua kinywa chake, sema wakashuka, wakaenda wapi? Mpaka shimoni. Maana yake walishuka mpaka kuzimu. Kwa hiyo kuzimu kuko wapi? Kuzimu kuko wapi? Jamani, kuzimu ni wapi? Kwa hiyo unapotembea wewe unatembea wapi? Unatembea juu ya lango la kuzimu.
Mtu mmoja anasema amen. Nataka unielewe vizuri. Unahitaji ardhi ikupe utajiri, ardhi ikupe utajiri wake, ardhi ikupe chuma, ardhi ikupe wateja. Lakini kumbuka, chini ya hiyo ardhi, kwa sababu Biblia imesema utalima ardhi, ardhi itakupa matunda yake. Kwa hiyo maana yake chini ya hiyo ardhi kuna roho nyingine inayomiliki, kuna uwezo mwingine unayotawala, kuna mamlaka mengine yanayomiliki. Anasema wale watu walipokufa, walipomezwa, wameenda wazima, sio nusu, wakaenda wazima na mili na nafsi. Wana mili zao, wana nafsi zao, wana roho zao, wakaenda. Kwa hiyo ni watu ambao waliokufa kifo ambacho hakijawahi kutokea tangu dunia iwepo dunia mpaka sasa. Sina uhakika kama kimeshatokea kifo kama hicho. Kwa hiyo wakaenda, Biblia inasema walienda shimoni, manake walienda mpaka kuzimu. Kwa hiyo chini ya ardhi, Biblia inaposema kila ulimi utakiri mbinguni, duniani na chini ya dunia kwamba Yesu ni Bwana, maana yake hata mapepo yaliyopo chini kabisa nayo ni lazima yaseme Yesu Kristo ni Bwana. Sasa wakati unapobariki ardhi, kwa nini unahitaji kubariki ardhi? Kwa sababu aliye chini ya ardhi huwa anailani ardhi. Kwa nini unahitaji kubariki ardhi yako? Kwa sababu aliye ardhi ndiyo anayolani ardhi. Sasa ardhi inahitaji mtu mwenyewe mwenye mamlaka. Ndio maana Kristo alipokuja akasema nimewapa amri, nimewapa amri. Mtu mmoja asema amen. Kwa nini anatupa amri? Ni kwa jambo moja, anajua kama sijawapa hiyo amri hamuna chochote mnaweza mkafanya duniani hapa, hamuna lolote mnaweza mkafanya. Ndio maana watu wengi wanapokosa hiyo amri huwa wanakimbilia kwa waganga. Watu wengi wanapokosa hiyo amri ya kutamka ili biashara yao iende mbele huwa wanakimbilia kwa waganga. Kwa nini? Kwa hiyo mganga huwa anafanya kazi ya baba yake aliyo chini ambaye anayoshika maendeleo. Sasa sisi tunahitaji kunena vizuri juu ya ardhi, na tunapoibariki ardhi kwa damu ya Yesu Kristo, mapepo yaliyo chini yanaachia. Ndio maana amesema kwa jina langu hata vilivyo chini ya ardhi vitasema Yesu ni Bwana. Kwa unapobariki ardhi, maana yake katika ulimwengu wa roho mapepo yaliyo chini ya ardhi yanaachia kilicho chako, yanaachia baraka yako. Mtu mmoja anasema amen. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa nini unahitaji kubariki ardhi? Kwa sababu anayomiliki chini ya ardhi. Kwa sababu chini ya ardhi ndio kuna dhahabu. Chini ya ardhi ndio kuna chuma, ndiko kuna gesi, kuna mafuta. Chini ya ardhi ndiko ambapo kila kitu tunakula matunda. Kama wewe unatengeneza keki, kama wewe unauza mkaa, chochote unachouza kiwa kina misingi yacho kinatoka katika ardhi. Sasa anaye aliyo chini ya ardhi naye ana mamlaka yake ya kuvishikilia hivi vitu. Sasa aliye juu ni lazima awe na uwezo mkubwa wa kuapisha vilivyo chini viachie ili yeye apate. Kuna mtu mmoja anasema amen. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika hili ndo maana unahitaji sasa ili kuongea na ardhi ikutii, ni lazima uwe na mamlaka makubwa kuliko yule aliyoshikilia ardhi. Na mamlaka ya kwanza huwa tunaipata wakati ambapo tunapookoka, kwa sababu ndo lango la kwanza la kupokea mamlaka. Kwa sababu nchi imeshazoea lugha, lugha ya wachawi, lugha ya waganga, lugha ya kusema watu hawataendelea, watu hawatafanikiwa, watu hawatastawi, nchi imeshazoea hiyo. Sasa kunahitajika mtu mwenye mamlaka, mtu mwenye lugha tofauti na nyingine atakayeongea hiyo nchi iachie. Mtu mmoja anasema amen. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Mtu mmoja alikuwa anasema hivi, kwa nini mambo mabaya huwa hata mtu akitabilia yanamfikia mtu kuliko mambo mazuri? Kwa sababu chini ya miguu yako, chini ya nyayo zako, mamlaka ya giza ya kuzimu yapo tayari kupokea chochote na kufanyia kazi. Na ndio maana Kristo alikataa tusilaani, kwa sababu anajua kila siku tunapolani huwa tunafanana na wachawi wanayolani. Kwa hiyo na unapolani jambo lile litatoka kwa haraka, litajitokeza kwa haraka.
Mtu mmoja anasema amen. Litajitokeza kwa haraka kwa sababu aliye chini ya ardhi huwa anapenda laana, huwa anapenda maneno machafu, huwa anapenda maneno mabaya. Mtu mmoja anasema amen. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Watu wengi wameenda sana kwa waganga ni kwa sababu hawakuwa na akili. Hebu tusome somo hili. Isaya 44. Kama umeshakwenda kwa mganga, Biblia inatujibu. Isaya 44 mstari wa 25. Kwa nini naenda kwa mganga? Natamani nionekane, nyota zangu zionekane, maisha yangu ionekane, sijui nini na nini na nini na nini.
Isaya 44:25, Biblia inasema, nizitanguae ishara za waongo na kuwatia waganga wazimu, niwarudishaye nyuma wenye hekima na kuyageuza maarifa yao kuwa ujinga.
Endelea mstari wa 26.
Nithibitishaye neno la mtumishi wangu na kuyafikiriza mashauri ya wajumbe wangu, niwaambiaye Yerusalemu, ulikuwa na watu, nayo ni miji ya Yuda itajengwa, nami nitapainua mahali pake palipobomoka.
Angalia, anasema nizitanguaye ishara za uongo na kuwatia waganga wazimu. Kwa hiyo manake mtu yeyote ambaye aliye mwenda mazimu, manake kichwa chake sio sawa, akili yake ni bure, ana akili, ni mjinga, zezeta. Kwa hiyo kama umeendaka kwa waganga, unaenda kwa zezeta. Kwa hiyo zezeta mjinga ndio anakuelekezaka nini ufanye. Ndio maana utaona hata mambo yake ni hatari. Utajikuta lazima ajipake vya kujipaka kwenye uso. Mjinga huyu tayari amejipaka sijui vyekundu kwenye jicho moja, ujinga umeanza huo. Chizi huyu. Jifunga vya kujifunga kwenye mikono, kifua wazi, ule sikachanganyikiwa huyu. Wewe hujamwona kwamba amechanganyikiwa, kichwa chake hakiko sawa. Mungu anasema na watiaka waganga mazimu. Kwa hiyo mtu ambaye ni mganga wa kienyeji ni mwenda mazimu. Narudia, mganga wa kienyeji ni mwenda mazimu. Mwenda mazimu, mwenda wazimu. Safi sana, umesema jambo zuri kijana. Mwenda wazimu. Safi sana. Mjinga huyu hana cha kukupa, hana chochote anaweza akakupa. Usitafute mamlaka kwake. Njoo kwa yule anaye mamlaka ndani yake. Njoo kwa Kristo mwenye uweza ndani yake. Njoo kwa Kristo mwenye nguvu. Yeye ndo mwenye kila kitu. Anawafanya waganga wasiwe na akili. Anabadilisha ufahamu wa waganga, wanakuwa wajinga. Eti njoo na hiki, eti njoo. Hamna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Jifunge sijui kamba ya njano ili kwamba mvua isijui kunyeshee. Mvua ikikunyeshea ndio utafanikiwa. Sasa na wakati huu kabisa. Siku moja tulikuwa kwenye msiba, mzee wangu mmoja wa TAG alikuwa anafundisha. Akasema dada mmoja ameenda kwa mganga kutafuta mume wake aikae sawa. Wakamwambia eti nenda ukatuletee sijui mayai ya nini ya nini? Mbu. Jamani, mayai ya mbu unaenda kuyapata wapi? Mayai jamani. Na wanakubali. Anaamua kwenda kutafuta, we yai la mbu unalipata wapi? Angalia namna ambavyo watu hao wanavyokuwa. Mungu anasema nathibitishaka neno la mtumishi wangu. Bwana huwa anathibitisha neno la mtumishi wake. Bwana huwa nyuma ya neno la watumishi wake. Ndio maana nikaka na uhakika, wala sina hofu ninaposema sisi ni wengi kama nyota za juu, wala sitetemekaki wala siogopaki. Ninaposema wachawi hawaniwezi, wala Siogopaki wala sitetemeki, kwa sababu Bwana amesema, mtumishi wangu akinena mimi nathibitisha, mtumishi wangu akiongea mimi nathibitisha, mtumishi wangu akibariki mimi nathibitisha, akisema utainuka mimi nathibitisha, akisema utafanikiwa mimi nathibitisha. Ndio maana hata hapa tunapoapisha kwa jina la Yesu, unaona uganga unalipuka, ni kwa sababu Bwana anathibitisha neno la watumishi wake, neno la watumishi wake Bwana anathibitisha. Ndio maana ukisema na ardhi, kuanzia jioni ya leo utaanza kunipa fedha, sitakuwa nikikoma katika fedha. Bwana atathibitisha, Bwana atathibitisha, Bwana atathibitisha. Wakati wa kwenda kwa waganga umekwisha, wakati wa kwenda kwa waganga umekwisha, wakati wa kusomea umekwisha, wakati wa kutembea na hirizi umekwisha, wakati wa kutembea na unga umekwisha, wakati wa kuleta chumvi umekwisha, wakati si wa kujifunga vitambaa vyekundu umekwisha. Majira yamefika ambaye Bwana anahitaji kuheshimisha walio wake, kuheshimisha walio wake, kuheshimisha walio wake, kuheshimisha walio wake, kuheshimisha walio wake. Wewe ni wa Bwana, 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 wewe ni wa Bwana. Unajua kinachonifurahisha, kama Mungu anathibitisha maneno ya watumishi wake, manake hata Lucifer kuzimu chini ya dunia naye anathibitisha maneno ya watumishi wake. Kwa hiyo mtumishi wake akisema utakufa, naye shetani anasai anasema kweli atakufa. Lakini mimi nikinena nikisema haufi, baba yangu juu anathibitisha anasema haufi. Baba yangu ana mamlaka juu ya Lucifer kuzimu. Baba yangu ana nguvu kuliko yeye katika damu ya mwana kondoo. Ndio maana nakuita jioni ya leo, acha dhambi, acha dhambi, acha, acha, acha irizi ulizonazo. Njoo navyo hapa tuvichome, njoo navyo hapa tuvichome, njoo navyo hapa tuvichome. Achana vile vitu kabisa, nenda kamwange madawa ya kienyeji wanayokupa ile, ili wewe kupata mtoto, kaimwange. Njoo hapa, ninayo dawa moja, nina dawa moja, nina dawa moja, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nina dawa moja, Yesu Kristo wa Nazareti. Imeandikwa katika Ufunuo, njooni wote kwangu sasa. Mimi ninayo dawa ya macho, nitatakasa macho yenu, nitatakasa macho yenu. Yesu ana dawa ya macho. Haleluya! Yesu ana dawa ya macho, kwa sababu watu ni vipofu. Anayoenda kwa mganga ni kipofu, anayojera. Kama bado wewe unatandikia, kama bado unatandikia mizimu, wewe ni kipofu. Kama bado unakula 40, wewe ni kipofu. Kama bado unafanya ibada ya waliokufa, wewe ni kipofu. Sasa njoo, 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 niteka mkono wangu juu. Bwana ataachilia damu yake, Bwana ataachilia damu yake, itatakasa macho yako ya rohoni. Utaona mbali katika jina la Yesu. Utaanza kuona mbali katika jina la Yesu. Utaanza kuona mbali katika jina la Yesu. Macho yako yakoje? Macho yako yamejaa na nini? Yamejaa na mchanga wa rohoni. Bwana atasafisha macho yako. Amesema niko nyuma ya maneno ya watumishi wangu ili kuyathibitisha. Natamka kwa jina la Yesu, yeyote waliosema atakuwa tasa, ninafuta katika jina la Yesu. Nasema wewe ni mama wa watoto, nasema wewe ni mama wa watoto. Yeyote waliosema hawezi akaolewa, ninainua mkono wangu wa kuume juu, nasema, nainua mkono wangu wa kuume, nasema, nainua mkono wangu wa kuume, nasema wewe ni mke wa mtu, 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 wewe ni mke wa mtu. Nasema wewe ni mke wa mtu. Haijalishi bibi yako alisema nini, haijalishi mama yako alisema nini, haijalishi mjomba alisema nini, lakini wewe ni mke wa mtu, wewe ni mke wa mtu, wewe ni mke wa mtu. Kinachonifurahisha ni kwamba Bwana yuko nyuma ya maneno yangu. Haleluya! Bwana yuko nyuma ya maneno yangu, naye Bwana anayathibitisha, Bwana anayathibitisha. Nasema anayathibitisha, Baba anathibitisha. Na Bwana akisema nani wa kufuta? Mungu akinena nani anafuta? Hata baba yangu mzazi hana uwezo wa kufuta kile baba amenena. Hata mama yangu mzazi hana uwezo wa kufuta kile Mungu amenena. Hata mjomba wangu hana uwezo wa kufuta kile Mungu amenena. Hata kama wachawi wa Tanzania wamekusanyika, hawezi wakafuta kile Mungu amenena. Hata kama Afrika Mashariki wanakusanyika kwa ajili ya kuharibu maisha yako, Bwana ameshasema, amesema. Bwana ameshasema, amesema. Acha waende Lindi, Mtwara kutafuta uchawi. Acha waende Zanzibar kutafuta uchawi. Acha waende Bagamoyo kutafuta uchawi. Acha waingie Singida kutafuta uchawi. Lakini sisi tuko hapa hapa, sisi tuko hapa hapa, tunafuta uchawi mmoja baada ya mwingine, kwa sababu Bwana yuko nyuma kwa kuthibitisha. Sema amina mara tatu, baraka za matano mashaka Karabosha. Woo! Woo! Woo!
Natengua, unasema natengua, ninatengua neno baada ya mwingine, natengua neno baada ya nyingine, iliyosema na mjomba, iliyosema na shangazi, imesoma na majirani, imesoma na bibi, imesoma na baba mzazi, imesoma na mama mzazi. Eti kwa sababu umeokoka sisi tunakutenga. Akasema tunakutenga katika kila kitu, tunakuacha kwa mizimu. Ninatangaza kwa jina la Yesu, kuna mmoja aliyoshinda mizimu alienda kaburini na akashinda. Kuna mmoja aliyoshinda mizimu alienda kaburini na akashinda. Yesu Kristo wa Nazareth, Yesu Kristo wa Nazareth, Yesu Kristo wa Nazareth, Yesu wa Nazareth. Wanaringa uchawi wao, wanaringia uchawi wao. Wao si ni wenda mazimu tu, wale ni wenda mazimu. Eti wana uganga, eti nina mganga bingwa. Wewe una mganga bingwa, wewe una mwenda mazimu bingwa, una mwenda aya. Sikiliza, watu wanawajinga bingwa, eti tuna mganga bingwa. Wewe una mganga bingwa, wewe hauna mganga bingwa. Mimi nina baba bingwa, bingwa wa mabingwa, Yesu wa Nazareth. Akisema kusema kunatetemeka, akisema ardhi inatetemeka, akisema kakakakaka weka mandoroboseke. Yeah! Wewe nani kakudanganya? Eti wakati wake umefika, wakati wa kumaliza ni sasa. Nani kasema utanimaliza? Kwa jina la Yesu ninayotumikia, ninanena neno hili, aliyosema atakumaliza yeye anamalizika. Jesus name, anamalizika kwa jina la Yesu. Parabasanda. Shangilia kwa ajili ya Bwana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Bwana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Shangilia tena kwa ajili ya Bwana. Hebu muulize jirani yako, nani kasema? Mwambie tena, nani kasema? Nani kasema? Nani kasema? Eti tumeshaandaa jeneza. Jeneza umeandaa. Umeshaandaa jeneza. Tazama unaingia na kichwa, unaingia na miguu, unazikwa wewe. Hebu uliza jirani yako, eti nani kasema? Nani kasema? Eti mimi nina mganga bingwa. Mimi nina bingwa kabisa. Una mwenda mazimu bingwa. Eti nina mganga wangu mimi ni kiboko. Wewe hauna kiboko. Wewe una mganga ana nguvu kama ya mogo. Tena mogo una nguvu. Nguvu yake ni kama ya yai. Eti nina bingwa. Eti nina bingwa. Sisi tunamuita aliyo hai, wewe unaita waliokufa. Nani bingwa sasa? Nani bingwa sasa? Nani bingwa sasa? Nani bingwa? Nani bingwa? Kutetemeshana kumekwisha. Mambo ya kutishana yamekwisha. Nasema yamekwisha tayari. Yameisha hayo. Yameisha hayo. Haya yameisha. Sema yameisha. Sema yameisha.
Yameisha.
Sema yameisha. Eti wewe unanijua mimi ni nani? Wewe si ni shangazi. Ulizaliwa tarehe 7 mwezi wa 11 1942. Wewe si shangazi tu. Wewe ni shangazi tu. Lakini ule mimi nilionaye ana siku ya kuzaliwa wala ana siku ya kufa. Eti unanijua mimi ni nani? Wewe ni mwanadamu kulumbili utakayeingia kaburini tu, lakini nilionaye Yesu Kristo wa Nazareti. Majini 5,000 atanifanya nini? Imeandikwa 1,000 wataanguka mkono wangu wa kushoto, 10,000 wataanguka mkono wa kulia, wala siguswi.
Amen.
Kwanza unakuja kunipiga vita na majini 500, hautaniweza.
Amen.
Yaani kiwango changu, andaa majini 1,000. Andaa kwanza majini 1,000 uje tupambane.
Amen.
Asiarani. Eti nina majini, mimi nina majini, nitamtumia, wewe, jaribu. Jaribu na majini yako. Jamini, jaribu ya kunyonge mwenyewe. Jaribu ya kunyonge mwenyewe.
Amen.
Jaribu ya kunyonge mwenyewe.
Amen.
Jaribu ya sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yeyote ambaye Atakayetuma majini yamnyonge yeye.
Yeyote ambaye Atakayetuma majini yamnyonge yeye.
Akasema vizuri, sema yakamnyonge.
Yakamnyonge.
Sema nayarudisha.
Nayarudisha.
Yakamnyonge yeye.
Yakamnyonge yeye. Amen.
Yale yamekwisha. Eti mimi na babu yangu. Babu yangu akisema tu imekuwa, imeandikwa. Sisi tunaye mzee wa siku, ana nywele nyeupe, macho yake ni kama miale ya moto. We babu yako ana macho mekundu, macho yenyewe mekundu haya, hayaoni.
Amen.
Hapa nakunitishia wewe. Una babu mwenyewe macho hayaoni. Mimi ninaye babu wa mababu, macho yake ni kama miale ya moto, amtazamaye anaanguka, akimtazama mtu anaanguka, akimtazama malaika wanaanguka.
Amen. Amen.
Hata Lucifer kuzimu anajua ninachosema, hata Lucifer kuzimu anajua ninachosema, ya kwamba Yesu ni Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Wakatae wakubali, Yesu ni Bwana.
Amen.
Sema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Sema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Sema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Eti mimi ni mama mkwe, ninazuia hakuna kondoka mpaka atakuja kupiga magoti yako. Mama mkwe, imeandikwa, nimekuja kuachanisha mkwe na mama mkwe.
Amen.
Haujanielewa vizuri, haujanielewa vizuri.
Yeah.
Imeandikwa hivi, Yesu anasema sikuja kuleta amani duniani, nilikuja kutenganisha mama mkwe na mkwewe. Sasa ninatangaza kwa jina la Yesu, yoyote ni mama mkwe mchawi anayewinda maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo, Baba kutenganishe naye.
Amen.
Sema tengwa.
Tengwa.
Sema najitenga.
Najitenga.
Shangilia vizuri kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Shangilia vizuri kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Eti kwa sababu umeokoka, mimi ndo babako mzazi, umeacha dini ya kwetu, dini la bibi na babu, nimekulea kwenye dini hili, sasa umeniacha mimi na kukabidhi kwa wazee wenyewe, watajua watakachokifanya. Oho, imeandikwa, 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 imeandikwa. Mheshimu baba na mama upate kuishi siku nyingi. Ila imesemwa tena, sikuja kuleta amani, nilikuja kumtenganisha baba mtu na mwanae, baba mtu na mwanae, baba mtu na mwanae.
Amen. Amen.
Baba nakuheshimu, lakini kufanikiwa nitafanikiwa kwa sababu baraka zangu haipo kwa mizimu, baraka zangu haipo kwa bibi, baraka zangu haipo kwa babu, baraka zangu hazipo kwao, hazipo kwao, hazipo kwao, hazipo kwao.
Amen. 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 Wow. Amen.
Karabo shandaraba.
Amen.
Sema imekwisha hiyo.
Imekwisha hiyo.
Mambo ya kutishana yameisha. Hivi vimeisha. Vipi vimeisha? Ujingani. Eti. Eti. Kwanza nikakupa mamlaka juu ya hao watu wa Bwana hao. Biblia inasema nani atawahukumu wateule wa Bwana? Mungu ndio kawahesabia haki. Kwanza nani kakupa ruksa ya kumhukumu mtu ambaye aliokoka? Siku ya leo Hebu shangilia kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Hebu shangilia vizuri kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Shangilia vizuri kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Shangilia vizuri kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Anasema na yageuza maarifa yao kuwa ni ujinga. Unajua maarifa ni yapi? Eti kachukua nani? Nazi hiyo. Eti anachukua nazi. Eti anaizungusha. Huyu nazi huyu ndio piga chini asambaratike. Mjinga wewe. Eti mimi niwe nazi? Mimi nazi tena? Biblia inasema nimeumbwa kwa mfano wa Mungu, wewe unanifanya mimi kuwa nazi? Kwa hiyo kama ni nazi, ndagaa ni nani atakayewekwa?
Watu wa pwani sisi nazi yetu nani, nyama yetu lazima iwe na nazi, kila kitu kiwe na nazi. Haya, kama mimi ni nazi, nyama ni nani? Eti kaka, nazi tu tena kutishia. Ndio maana anavyosema anageuza maarifa yao yawe ujinga. Maanake vile wanavyoona wao ni maarifa, sio maarifa, anavigeuza vinakuwa ujinga. Ujinga. Ilikuwa ujinga. Jioni ya leo, kama walikuweka kwa picha juu ya ardhi yoyote, kwa sababu nilikwambia ardhi tunayoacha jioni ya leo inabeba picha ya nini? Ya ukoo, familia. Huko ndo tutaacha hapo, ambaye nitakayoomba naye usiku wa leo, ili yoyote aliyokuwa ameweka aachiwe. Sema maarifa yao ni ujinga.
Maarifa yao ni ujinga.
Sema Bwana akageuza maarifa yao.
Bwana akageuze maarifa yao.
Maarifa ya watesi wangu.
Maarifa ya watesi wangu.
Maarifa ya waganga.
Maarifa ya waganga.
Eti unajua amesema ni maarifa ya waganga kabisa. Tena amesema vizuri sana, maarifa ya waganga. Kwa hiyo mtu akikwambia nenda kwa mganga, wala achana naye. Anaenda kuchukua ujinga juu ya ujinga mwingine. Amen. We relax. Niletee mimi hiyo taarifa. Tumrudishie vilivyo vyake mwenyewe. Mtu mmoja anasema amen. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo.
Amen.
Na anasema hivi mstari wa 26. Jambo la kwanza, nitathibitisha neno la watumishi wangu na kuyafikiliza mashauri ya wajumbe wangu. Mashauri ya wajumbe, wajumbe wa Mungu. Kila mmoja wetu hapa ni mjumbe wa Mungu kutoka katika familia yake na ukoo wake. Kila mmoja wetu hapa ni mjumbe wa Mungu kutoka katika familia yake, kutoka katika ukoo wake, kutoka katika mtaa unayoishi. Wewe ni mjumbe wa Bwana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Sasa anasema mashauri, mipango yao mimi naisikiliza. Bwana anahitaji uanze kupanga vizuri. Mungu anahitaji uwe na mipango mizuri. Mungu aibariki mipango yako yote utakayoanza baada ya maombi yako.
Amen.
Na mipango yote ambayo umeshaianzisha Bwana aibariki.
Amen.
Bwana aibariki katika jina la Yesu.
Amen.
Anasikilizaka mashauri, mipango, maneno unayopanga, ushauri mzuri unayokuwa nao. Nahitaji siku moja nije kujenga nyumba ya moja, imeenda juu, imeenda hivi, iko hivi, iko hivi. Bwana anapenda. Unapopanga hauko peke yako. Ndio maana ongea hata chumbani kwako, ongea ukiwa ofisini kwako, panga vitu vizuri, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe.
Amen.
Aya, hujanielewa. Mungu yuko pamoja na wewe.
Amen. Amen.
Bwana yuko pamoja na wewe.
Amen.
Anahitaji upange ili yeye aje athibitishe.
Amen.
Hivi kuna mtu amenyelewa? Maana Mungu anatupa mamlaka ili sisi tupange. Anasema wewe panga, ukipanga anathibitisha.
Amen.
Kwa hiyo wewe ni kama fundi ambaye una bosi wako amekuita. Kwa hiyo wewe uko kwenye hiyo ardhi, wamekuita hapo. Mimi nataka nyumba hii itajengwa hivi na hivi, tutahitaji nguzo, chuma, sijui nini, sijui nini, sijui nini. Ukimaliza mpe bosi wako. Mungu mpe bosi wako. Mungu atathibitisha. Ndicho anachosema. Nitakuwa pamoja na wajumbe wangu, mipango yao, mawazo yao nitayasikiliza, ushauri wao nitausikiliza. Kuanzia sasa usinene vibaya tena juu yako, kwa sababu unamkosesha Mungu aliyo karibu na wewe. Usiongee tena vibaya juu yako, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Anahitaji maneno mazuri, anahitaji asikilize mipango yako mizuri ili athibitishe. Sasa Mikaeli, shika yule jamaa pale. Huyu kasema ana lazima na milioni sijui 10 na ngapi ili amalizie nyumba yake. Shika yule pale, shika yule kule, shika yule kule. Fanya namna yote wakutana na huyu mtu, wampe anachokitaka.
Huyu ndio Mungu tulio naye.
Amen.
Wewe panga kuanzia leo. Wewe fanyaje? Panga. Ulikuwa unapanga mwanzoni na wasiwasi, sasa unapopanga uwe na uhakika yuko pembeni yako anakusikia.
Amen.
Na ukimaliza unamwambia Mungu nimemaliza. Hii hapo. Hela ndo natafuta. Wenye imani wapo. Wenye imani wapo.
Tupo.
Wenye imani wapo.
Tupo.
Wenye imani wapo.
Tupo.
Wenye imani wapo.
Tupo.
Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth.
Amen.
Mungu atubariki sana wote.
Amen.
Jina la Yesu barikiwe sana.
Amen.
Keti katika kiti chako sasa vizuri, upate maneno haya ili tuingie kuomba. Kila nchi ina Mungu wake. Ninaposema nchi, ardhi yote. Nilisema nchi ni nini? Ni ardhi yoyote yenye nini? Yenye mipaka. Kwa hiyo kila nchi ina Mungu wake, kila nchi. Wafalme wa Pili 17 mstari wa 25 hadi 27. Kila nchi ya dunia hii ina Mungu wake. Wafalme wa Pili 17 mstari wa 27, 25 hadi 27. Wafalme wa Pili. Soma basi kwa haraka.
Wafalme wa Pili 17:25 hadi 27, Biblia inasema, basi ikawa wakati ule walipoanza kukaa huko hawakumcha Bwana. Kwa hiyo Bwana akapeleka simba kati yao, nao wakawaua baadhi yao. Kwa hiyo wakamwambia mfalme wa Ashuru wakisema, wale wa mataifa uliowaamsha na kuwaweka katika miji ya Samaria hawajui kawaida ya Mungu wa nchi.
Sema kawaida ya Mungu wa nchi.
Kawaida ya Mungu wa nchi.
Sema kawaida ya Mungu wa nchi.
Kawaida ya Mungu wa nchi.
Kawaida ya Mungu wa ukoo wako.
Amen.
Kawaida ya Mungu wa nini? Wa ukoo. Kawaida ya Mungu wa familia yako. Kila kabila ina ardhi yake hapa Tanzania. Si ndio hivi jamani? Vijijini huko, sehemu gani, kila mmoja anajua. Ukienda wanakuambia hapa ndipo utawakuta pana watu fulani, kuna ukoo fulani, wana kiongozi wa ule ukoo. Anaweza akawa anaitwa baba mkubwa, watoto wanamuitaka baba mkubwa, babu. Yeye ndo kila kitu, yeye ndo wa kumpa pia heshima. Kwa hiyo kila kabila lina Mungu katikati. Ndio maana ukienda kwa Wasambaa wana miungu zao, ukienda kwa Wapare wana miungu zao, ukienda kwa Wachaga wana miungu zao, ukienda kwa Wahe wana miungu zao, ukienda sijui kwa Wangoni, wanaitwaje? Wangoni au wana Wangoni hao wana miungu zao. Vipi ndio kwa kina Dickson hapo? Ah, okay, sawa. Ndio wakina Wazulu Zulu kwa Zulu Zulu. Ah, sawa. Zulu Shaka Shaka Zulu. Huko pia wana miungu zao. Ukienda Morogoro hapa kuna hawa watu kabila fulani wana miungu zao. Wengine pia wana miungu zao. Lakini ingawa wote kwa Morogoro, ila kila kabila, kila ardhi ina mtu anayoiangalia. Sio kama kuna mtu amenielewa. Sasa ndio maana katika Biblia hapa wanaeleza habari moja. Mungu alikasirika. Israeli iligawanika mara mbili. Kuna Israeli iliyobaki na taifa mbili na 10 ikaenda. Wakati Suleiman ameasi, akaoa wanawake wengi na akamwacha Mungu, Mungu akagawa hiyo nchi. Akaacha kabila moja ya Benjamini na kabila la Yuda, ndio wanaoita Wayahudi. Wakaanza kuita Wayahudi. Hawa 10 akagawa, wakaanza kuita Israeli, ambao mji mkuu ni Samaria. Kwa hiyo Wayahudi mji mkuu wao ukawa unaita Yerusalemu. Sijui kama mtu amenielewa. Ndio maana Yesu alipotoka Yerusalemu akaenda kwa yule mwanamke wa wapi? Msamaria. Akasemaje? Shimu ya maji Aliyoichimba ni babu yetu nani? Yakobo. Amenisha mifugo hapa na hapa. Nyinyi Wayahudi mnasema Mungu yuko kwenu kwa sababu kwenu ndio kuna hekalu. Sisi hatuna tena hekalu. Sijui hapo mtu amenielewa. Sasa kabla Yesu hajaja, wale wa Israeli kabila kumi zilizokuwa sehemu moja Samaria walitenda dhambi. Kule ndo kulitoka mfalme Akabu. Mfalme Akabu ndo kulitoka manabii wakubwa wakina Elia, wakina Elisha walitoka huko. Yezebeli alikuwa ni mke wa Akabu mwenyewe, walikuwa katika hiyo nchi. Mabaya yao yakazidi, Mungu akakasirika, akaondoa taifa la Israeli, ila aliacha Yuda na Benjamin ambao wanabaki Yerusalemu. Akawaondoa hawa wote, Dani, Iskari, wote wakachukuliwa, wakaanza kuwagawa. Kwa hiyo kama hivi taifa la Tanzania lilivyo, wakaanza kuangalia Wahe waende sijui Zambia, hawa waende huko. Kwa hiyo nchi ikabaki utupu. Umeona hivyo? Yule mfalme wa Ashuru akaanza kuleta watu wengine tofauti na wenye hiyo nchi, akawaleta, akawajaza, akawajaza. Sasa wale watu hawajui kawaida ya Mungu wa nchi hiyo. Yule Mungu wa nchi anaitwa Jehova Rafa, Jehova Yire. Ni Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Wao hawamjui. Sasa walipoingia katika hiyo nchi wakatulia, wakaanza kuabudu miungu mingine. Mungu wa nchi akakasirika. Ingawa alitoa wenyeji, alitoa taifa lake, ila nchi alikuwa anailinda.
Amen. Amen.
Yaani alitoa wenyeji, ila Mungu wa nchi alikuwa analinda nchi yake. Mungu wa mbingu alikuwa analinda nchi yake. Sasa wale wa jamaa wakaanza kuabudu miungu mingine. Biblia inasema Mungu mbinguni akakasirika, akaruhusu simba watoke maporini waingie waanze kuwatafuna watu, tafuna watu, waanze kutafuna watu. Watu wakaanza kufa, watu wakaanza kufa, simba wamejaa. Baada ya yote, wale viongozi wakatuma barua, wakamwambia yule mfalme, umetuleta kwenye hii nchi, tunaliwa na simba. Yule mfalme alikuwa na elimu, akasema, mnaabudu nini? Wakasema tuna miungu zetu. Akasema, hapana, hapana, hapana. Tafuteni Mlawi mmoja katika watu ambao wapo kwenye hiyo nchi, aje wafundishe kawaida ya Mungu wa nchi. Yule Mlawi akaja akaanza kuambia, hapa hatuabudu miti, ndio. Hapa hatuabudu mawe, ndio. Hapa hatutoi sadaka hizi hapa. Hapa watu hawali kitimoto, ingawa sasa hivi sisi tunakula. Zamani wao walikuwa hawali kitimoto. Kama huli jamani, sisi tunakula, tunakupenda pia. Endelea kuacha usile ili kwamba kisishe mapema. Amen. Amen. Ni ushauri. Sisi tunaendelea kula, we na wewe acha usile. Kusudi, kwa sababu kila na wewe itaisha mapema. Tuwe wachache. Biblia yenyewe imesema anayokula asimhukumu yule asiyo. Ndio maana mimi siwezi kukuhukumu. Yaani mimi nikisikia uli nafurahi. Kwa hiyo na mimi nayokula, ukisikia nakula furahia. Ndivyo Biblia imesema, anayokula asimhukumu asiyokula, na yule ambaye asiyokula asimhukumu yule anayokula. Kwa hiyo mimi nikikuona uli na ukija nyumbani kwangu nikileta kitimoto nikisema baba sili, nafurahi, sitakubembeleza sana ili nisiharibu. Usije ukatapika kuharibu nyama hiyo, sio vizuri. Kwa hiyo huu ni ushauri. Kwa hiyo nitatuma haraka watu wakatafute samaki aliyokauka, wakuwekee na chumvi na ndimu ili uende. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Amen. Kwa hiyo Biblia inasema wale watu wakaanza kuwafundisha kawaida ya Mungu wa nini? Wa nchi. Ndio maana jana nilikwambia maneno ulionena katika ardhi yako, ulioacha katika upango wako, katika nyumba yako, katika kiwanja chako, hata kama wewe hautakuwa duniani, maneno ulionena, Mungu amekuwa Mungu wa nchi uko nayo. Hivi kuna mtu amenielewa?
Waisraeli walitoka katika nchi ile, kulibaki maombi ya kina Elia yaliombwa hapo, maombi ya kina Elisha yaliombwa hapo. Kuna mtu anasema amen. Kuna sadaka zilizotolewa, ingawa kina Elia wameshakufa, lakini walitoaka sadaka katika mlima, moto ulishuka, mbingu ilikuwa inaangalia hiyo ardhi na ikawalinda. Na mimi nataka nikuambie, kwa sababu utaendelea kuombea ardhi, hata kama hutakuwa dunia hii, nyumba yako itakuwa ni moto. Hata mjomba yoyote atakayeamka kwa ajili ya kunyang'anya watoto wako, akifika tu hivi, Mungu wa nchi anasimama. Sema amen vizuri. Yaani Mungu wa nchi anafanyaje? Anasimama. Atamwambia nyinyi ni wa uganga kule, hapa hakuna kitu kama hicho. Sasa angalia namna Mungu wa nchi anavyokuwa na uwezo. Ni kwamba anasababisha wanyama wende waharibu. Kwa hiyo Mungu wa nchi ana uwezo wa kumpigania mtu kulinda kilicho chake. Ndio maana hapa natamani kueleza tena, wewe ambaye uliojenga nyumba yako bila kuweka wakfu, sio vizuri. Tunahitaji tuweke wakfu nyumba yako ili Mungu wa nchi amiliki, atawale. Nchi, nyumba yako iitwe nyumba ya Bwana, itakuwa ni ardhi ya Mungu. Ndani ya hiyo nyumba hakuwezi kukatoka mlevi, kwa sababu Mungu anamiliki juu ya hiyo nchi. Roho ya ulevi ikiingia, atasema katika hiyo nchi ni nchi takatifu hapa. Wanayotoka hapa ni watoto walionyooka, waliotoka hapa ni binti walionyooka, waliotoka hapa ni watu wa 1 2 3. Kwa hiyo tunaelewa Mungu wa nchi ndiye anayosababisha magonjwa na matatizo kwa watu. Sijui hapo kama mtu amenyelewa vizuri. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo kila nyumba, kila nchi katika dunia hii ina Mungu. Utaona hata katika kitabu cha Samueli wa kwanza, Waamuzi 17, 17, 16, Waamuzi 16 au 17, inaweza kuwa mstari wa 18 au wa 6. Wanaeleza habari ya Samsoni, wakati ambapo Samsoni ameshatobolewa macho. Amen. Ameshatobolewa macho, wanamshika Samsoni. Biblia inasemaje? Wafilisti wakakusanyika, wakamchukua Samsoni, wakamleta katika nyumba ya Mungu wao anayoitwa nani? Dagoni. Hivi kuna mtu amenielewa? Kwa hiyo nchi ya Wafilisti ilikuwa pia na Mungu wao anaitwa nani? Dagoni. Kwa hiyo huyu ndio Mungu wao. Ndio maana katika Samueli wa kwanza 5 Biblia inasemaje? Wakati ambapo sanduku la agano Wafilisti wamelichukua, walienda nalo moja baada ya nyingine, wakaliingiza ndani ya nyumba wa Mungu wao nani? Dagoni. Sasa walikosea kwa sababu Mungu wa nchi ya Israeli unapomhamisha katika nchi nyingine, yeye anamiliki popote. Sasa alipoweka akasema, mimi Mungu wa Israeli, la Mungu aliyo hai, nipo kwenye hii sanduku, nikae mbele ya kisanamu hiki. Usiku akakiambia anguka. Hivi kuna mtu amenyelewa? Hivi kuna mtu amenyelewa? Hapo Mungu anapofanya hiyo kazi, hayupo kwenye nchi yake ambaye aliyochagua watu wake, yuko nje ya mipaka ya nchi yake. Biblia inasema usiku kidagoni kile kisanamu, wewe unaona sanamu lakini nyuma kuna roho. Dagoni ni Mungu ambaye kuanzia hapa mpaka juu ni mwanamke, kuanzia hapa mpaka chini ni samaki. Nguvu, yes. Mtu amenyelewa. Kwa hiyo manake roho hizo zote zilikuwa zinamiliki katika hiyo. Usiku Mungu akasema bale wote chini. Dagoni wakakuta kisanamu kimeanguka, kimemsujudia Mungu aliye hai. Muumba wa mbingu na nchi alifika katika hiyo nchi. Asubuhi wakaje, Mungu wetu ameanguka hiki. Nyinyi mna Mungu wa kusaidiwa. Mungu gani huyo? Watu wanashika Mungu kushoto, wanamshika Mungu kulia, wanamsimamisha Mungu, anasimama tena. Mungu akasema simama mchana usiku na kukatakata vipande. Siku iliyofuata wanaingia, wanakuta Mungu wa nchi kakatwa kichwa, mikono imekatwa. Biblia inasema walipofungua tu mlango wakakuta kizingiti hapo, kichwa kiko hapo.
Kuanzia wakasema hakuna kukanyaga kwenye kizingiti. Nyinyi ambao na nyinyi mna shida ya vizingiti. Hapana kukaa kwenye kizingiti. Unazuia baraka. Umevitoa wapi? Vimeanza na Mungu wa Dagoni. Alipokatwa kichwa kikakaa kizingitini, ndipo Wadagoni wakasema kuanzia leo atakayo kanyanga kizingiti atakufa. Wakaanza kuheshimu kizingiti. Wakasema mali kichwa chake kimefika, lazima tupeheshimu. Kwa hiyo wakao wanaingia hapa ni kizingiti, wanaruka. Kwa hiyo ukitaka kuingia kwa Dagoni unaruka kizingiti. Wewe amka usiku, wewe usiku, usiku. Acha kuingia kwenye kizingiti. Nini? Unazuia baraka zisi. Baraka gani zinaingia kwenye kizingiti hivyo? Tuna kizingiti rohoni. Sisi tuikae vizingitini wala hamna shida, sisi tumetajirika tayari. Ikaa kizingitini umetajirika tayari. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo Mungu wa hiyo nchi ndiyo anayeongoza nchi. Ndiyo anayeongoza nchi. Naye anawasaidia watu wa nchi. Ndio maana Wafilisti walisema tunamshukuru Mungu wetu Dagoni ametupa adui yetu Samsoni aliyotutesa sana. Wakaanza kutoa sadaka, wakaanza kumtolea zabihu, wakafurahia, wakamshangilia, wakashangilia, wakashangilia. Ndipo Samsoni moyo wake ukaumia. Akasikia watu wakiabudu kitu ambacho hakina kichwa, hakina miguu. Ndipo akamwambia Mungu, kwa mimi naomba tu kwa sasa hivi, kwa mara hii tu nipe nguvu nijilipizie kisasi mbele za maadui zangu. Mungu hakukataa kwa sababu utukufu ulikuwa mwingi ambao walikuwa wanamupa Dagoni. Mtu mmoja anasema amen. Mungu wa nchi yenu ni yupi? Mungu katika ukoo wenu ni yupi? Ni Mungu gani anayemiliki katika ukoo? Ni yupi anayemiliki katika familia, katika ukoo? Ni yupi? Na ukoo nyingine watu wana chuki cha kurithi. Yaani watu wana chuki. Kuna watu ambao wana wivu. Yeye ana wivu hata kama mtu amekula ndagaa tu, hii ndagaa yetu hii. Yaani yeye kununa tu ana wivu kuzidi. Ni Mungu gani anayomiliki katika nchi ya ukoo wako? Ni Mungu gani anayomiliki katika hiyo nchi? Ni madhabahu gani ambao yaliyopo katika mazingira kule ulipotoka? Kila nchi na Mungu wake. Kila nchi na Mungu. Ni kwa kuna kipindi kimoja nakipenda sana kinaonyeshwa katika TV moja ITV kinaitwa Chetu ni Chetu. Napendaka kufuatilia sana ili nione. Utaona kwamba kila kabila wanakuambia tu huyu ni Mungu wetu, anaitwa hivi, tunamwimbiaka hivi, huyu tunaendaka mapangoni, huyu tutakuwa hapa, huyu sijui nini, wengine pale Bagamoyo sijui kuna kamaji pale, ukienda pa kaburi la wapenda nao, wengine wanaenda kutoa sadaka. Na wewe umeshaenda kutoa sadaka kule wapenda nao? Kama uko hapo nyosha mkono wako juu tukuombee. Kaburi la wapenda nao, ukienda ukatoa na wewe sadaka hapo. Kufanya utalii ni jambo nzuri sana. Nenda fanya utalii, angalia, ni vizuri, piga picha sehemu yoyote. Lakini mambo ya sadaka, eti kale kachemchemu hapa ndo wanafanya kitu, ndo watu wanafika pale wanaanza kunawa uso. Kila maeneo kuna roho zinazomiliki, zinazotawala. Sasa ili wewe ufanikiwe zaidi, inahitaji ya kwamba Mungu wako awe na uwezo katika maeneo. Kwa sababu yeye ndiye ataanza kukusaidia. Watakapotamani kutupa magonjwa kwako, Bwana atasimama, atadhibiti mapema, magonjwa yatakufikia. Bwana atasimama, atadhibiti mapema, matatizo haitakuingia. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ndo anachunguza, anaangalia. Mtu mmoja anasema amen. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Piga makofi yako mazuri kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Oh, shangilia vizuri tena kwa ajili ya Kristo Yesu. Kwa hiyo andika hiyo. Mahali palipo Mungu manake pana madhabahu. Na mahali palipo, nasema mahali palipo Mungu manake pana madhabahu. Mahali popote palipo madhabahu maana yake sehemu hiyo pana sadaka. Na paliopo sadaka hakikisha sehemu hiyo pana kuhani. Lazima pawe kuhani wa yale madhabahu. Na jambo lingine, kuna nguvu ya yale madhabahu. Jambo lingine, kuna mipango inayotoka katika yale madhabahu, mipango maalum zinazotoka katika yale madhabahu. Jambo lingine, mahali popote panapotajwa Mungu, iwe Mungu Yehova, Mungu wa mbingu na nchi, au miungu ya kawaida, kuna jeshi. Kuna jeshi. Na jambo la mwisho, kila madhabahu yana agano yake. Kila madhabahu ina agano yake. Kila madhabahu ina agano yake. Kwa hiyo ndio jambo kabisa ambalo unaweza ukajua. Kila madhabahu ina agano yake. Kila madhabahu ina agano yake. Na kila kuhani ana ufahamu wa Mungu wake yule yule wa wewe madhabahu. Kwa hiyo maana yake kuhani kazi yake ni hiyo, kueleza, kutumia nguvu ya Mungu wake kuthibitisha agano katika hiyo. Mtu mmoja asema amen. Unajua nchi Mungu ametupa, ila tunaifia hiyo nchi na mapepo. Mapepo naye anataka kutawala. Wanadamu wanataka kutawala, mapepo naye anataka kutawala. Si ndivyo ilivyoandika katika Zaburi 115 mstari wa 16, mbingu ni za Bwana, nchi kawapa wanadamu. Isipokuwa mapepo nayo yanataka yamiliki, nayo yanataka yaonekane. Mungu kawapa sehemu yao kule chini, kuzimu kule chini, chini ya miguu yetu. Lakini wao hawataki huko. Huko hawataki. Mtu mmoja anasema amen.
Amen.
Ndio maana siku moja Yesu alipofukuza pepo, ukisoma katika kitabu cha Luka, anasema alipofukuza wale pepo wakamwomba wakasema, usitupeleke shimoni. Usitupeleke shimoni. Hata mapepo hayapendi kule shimoni. Lakini wanataka wawapeleke watu shimoni. Yaani mapepo hayapendi shimoni, lakini yanahitaji watu waende shimoni. Yanapenda maisha ya watu yawe kule. Watu wateseke. Watu wanalala, wanaota tu wamefungwa. Mtu amefungwa yuko gerezani, anachapwa viboko, analala yetu, anaotaka tu yuko mahospitalini. Kila siku anaota tu yuko hospitalini. Watu ambao waliofungwa, hakuna kitu kinaendelea. Hizo ndio mapepo yanapenda. Yanapenda watu wazidi kuwa chini. Watu wazidi kuwa chini kabisa, ili wao wazidi kuwa juu. Haitatokea kwako. Nasema haitatokea kwako. Haitatokea kwako. Sehemu ya pepo si juu, sehemu ya pepo ni chini. Sema sehemu ya pepo ni chini.
Sema sehemu ya pepo ni kuzimu. Lakini kuna watu kazi yao ni kupandisha yale 25. Ardhi yote ina uwezo wa kutapika watu. 18 mstari wa 25 nasoma. Na hiyo nchi imekuwa najisi kwa ajili ya hayo, na ipatiliza uovu wake juu yake, na hiyo nchi yatapika wenyeji wake na kuwatoa. Walawi 18 mstari wa 25. Inawatapika wenyeji wake na kuwatoa. Nchi inaweza kukutapika. Kumbuka jana nilikwambia mtu anaweza akakugombanisha na ardhi yako. Unakumbuka? Ya kwamba mtu anaweza kugombanisha na ardhi yako. Yaani akakugombanisha na hiyo ardhi, na ardhi ikakutapika kabisa. Nyumba yako wewe unaanza kuiona chungu. Nyumba ya marafiki zako ndo nzuri. Yaani ukiwa kwa rafiki yako una amani kabisa. Ukiwa nyumbani kwako yani unajiona kama uko gerezani hivi, nchi imekukataa. Ukilala nyumbani kwako ndio unaona watu wanakufuata na visu, mapanga. Ukiwa nje ya nyumbani kwako unalala usingizi kama mtoto mdogo. Manake wamekugombanisha na ardhi yako. Mtu mmoja anasema amen. Kwa hiyo Biblia inasema na hiyo nchi imekuwa najisi. Kwa hiyo kitu kinachosababisha nchi kufukuza au kutapika wenyeji wake ni unajisi, matendo machafu yaliyofanyika ndani ya hiyo nchi. Hivi kuna mtu amenielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa fikiria kama kule tulipotoka, kule nyumbani kwetu tulipotoka, kama kuna vitu vilivyofanywa, kama kuna vitu vilivyofanywa vilivyochimba. Napenda kusema kitu sana kwa ajili ya mama yangu. Mama yangu amezaliwa akiwa mwenye imani ya Mama Maria. Wao kwao, baba yao daktari, mama yao, familia yao nzuri yote nzima, watu wenye mama wamesimama kweli kweli katika hili. Hata alipoolewa, aliolewa pia katika dini hiyo hiyo na baba yangu. Baada ya muda Bwana akawatembelea, wakaamua kuokoka. Lakini sasa nyumbani kwa kina mama yangu huko, nyumbani kwao kabisa, mahali alipotoka, baba yao alikuwa na mambo ya kuzikazika kwenye makona, kulinda nyumba. Mimi ni daktari, wasije wakaniua, sijui wakafanyaje, zikazika vitu. Kwa hiyo kila mwisho wa mwaka walikuwa na vitu walivyokuwa wanavifanya, sadaka walizokuwa wanazifanya. Ni kweli wakafikiri imewalinda, eti walinde watoto wake, alinde katika kweli. Wazazi wangu, mzazi wangu, mamangu mrembo akakua, akaolewa. Wao wakaona kwenye familia kwamba hivi vitu viko vizuri. Muda ulipofika vitu vikaanza kuchomoa. Watoto wa kiume wanne wakachomoa wa kwanza. Eti kaenda tu kwenye shimo, sijui kafanyaje kwenye mambo ya migodi. Yeye kaenda kununua migodi. Eti baadaye kasema leo nataka kuingia na mimi kuchimba shimo. Leo nataka na mimi nione vile wanavyoshimba. Yeye siku alipoingia ndipo kilivyozama. Akachomoka. Si ni kawaida, kafa jamani, hivi na hivi hivi na hivi, watu wanaona kawaida. Huyu mwingine aliyosomea mambo yake ya upishi na nini na nini na nini, siku moja alipika pika mwenyewe akaanguka tu akaparalyze. Baadaye umande unaanza nani nini lute luke nini inaita ute ute unaanza kutoka sijui nini na nini, mambo wo kwisha bana. Mamangu mdogo mume wake eti kakasirika, kachukua acid ya betri kamumwangia amelala. Hii familia inapepeteka taratibu taratibu hii. Taratibu taratibu inaenda hii. Mama akasema hii familia kila Mwaka tunazika. Mwaka mwingine eti kagongwa kwa gari. Mtu kasimama anunua vocha, kagongwa kwa gari, kaenda huko. Hey. Siku moja sasa tu kwenye maombi kanisani, Mungu kwa sababu hawachi wajoli wake awapendaye. Kama hivyo nabii mmoja akasimama akasema, namuona Astrid Mbia, simama juu. Akasimama. Akamwambia, kifo cha kwako Bwana amekiondoa. He. Ungekufa wewe kwa sababu ya 1 2 3. Baba yako kuna vitu alivyozikwa katika 1 2 3 kwenye mama ndo akaja kukumbuka. Akasema ni vitu vya zamani. Akaja kukumbuka. Alipokumbuka akaenda kumwambia mama yake, hawa watu sijui wamelisha viapo gani. Anamwambia mama, kuna kitu. Hamna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho, najua. Msisemi sasa. Wakaenda kuita waombaji wenyewe wanawajua. Wakaja na maji yao, wakamimina kiwanja chote, mimine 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 mimine. Haya, wiki tatu tu mama mkubwa akachomoka. Nikamwambia mama, kama uko makini unaenda. Utaenda mama. Simama imara. Maombi ndo kila kitu. Baadaye babu mwenyewe akaondoka. Mimi ninakaa kwamba sijui, ingawa nimerisi nywele zake za kizungu, lakini anajua mwenyewe na umoroko wake. Alikuwa ni mtu wa Moroko huko. Anajua mwenyewe. Unaona kitu kinachowatafuna ni nini? Ni vitu vilivyofanya. Miungu ya nyumbani ndio inakula. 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 Sasa mtu alizaa watoto kama 11, timu ya mpira kama nitakavyozaa. Amen. Sasa kabaki na watoto sijui watano, sijui ngapi. 6 wamepotea. Wanapotea uzee. Lakini ukiwaambia wokovu hawataki kabisa. Yesu wangu. Yesu wangu, watu hawaelewi. Watu hawaelewi. Mume wake alijenga nyumba, babu yangu, nyumba ya chini kabisa. Unatembea unatembea unaanza kushuka hivi chini. Unaenda chini. Kwa hiyo kuna vyumba juu ya kwake ndio kwa sebuleni na chumba chake cha ndani chini kabisa. Ukiingia ndani unashuka chini. Alipokufa bibi akawa amekaa akiwa amelala kwenye kile chumba, asikia watu wanatembea. Akahama. Akahama. Akaanza kulala chumba cha wageni, kawa mgeni katika nyumba yake mwenyewe. Kwa anamuuliza, bibi, mbona hauendi kulala chini? Aka, nikilala kule eti namkumbuka babu yenu. Nakumbuka babu hapo au unakimbia vimaroro ndani ya moyo, lakini mtie moyo asije akaanguka pressure akasema wewe kamuua mjukuu wake na kumsema. Aka yuko mjukuu mstaarabu sana. Unaona nyumba ya kwake si ya kwake tena, imekuwa ya vitu vingine tofauti. Babu alipokufa wakaanza kugawa masuti yake na nini na nini na nini. Wakasogeza nika suti, nikamwambia sichukui. Wakamwambia mama, unahitaji John naye achukue. Mama akamwambia simfuateni mwenyewe. Akamwambiaje? Eti John anakataa. Mimi mwenyewe nikasema nina uhakika nikivaa hii suti ya mzee wangu nitajungamanisha tu na vitu ambavyo sivyo. Ninachotafuta mimi si suti, si kwamba natukana, hapana, roho gani iliyokuwa ndani ya hizo mavazi. Mbona umeniangalia hivi? Nimemaliza. Roho gani iliyo ndani ya hiyo mavazi? Leo Bwana amenichukua. Haya mavazi yana upako haya. Yanahubiri injili ya Kristo haya. Sasa mtu mzinzi, mtu mganga wa kienyeji, Mavazi yake alikuwa ya nini? Alikuwa anajipaka vitu gani? Una uhakika alikuwa anafanya vitu gani usiku? Eti kachukua shuka ya hiyo yenyewe, nilikuwa nimeipenda hiyo shuka, eti kaichukua, eti wewe unagombania shuka ya mtu ambaye ameondoka. Wewe usinunue ya kwako shuka. Wakaanza kusema John katika familia ana kiburi. Niliwaambia jana, ufahamu unaleta kiburi. Lakini kile kiburi kinakuwa uzima katika ulimwengu wa roho. Unapojua mambo ya Mungu, hauendi kwa sababu ya, unaenda kama Mungu anavyotaka. Mtu mmoja asema amen. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Sasa fikiria wewe pia, ikoje? Ikoje katika familia mahali ulipotoka? Ikoje? Hapo ulipotoka wewe ikoje? Baba yako, wewe una uhakika babako akifa leo ataenda mbinguni? Una uhakika? Vitu mlivyokuwa mnafanya pale nyumbani, vitu kule kijijini kwenu, una uhakika? Kwa tusiwe tunajipamba pamba kwenye vitu vingine vinatumaliza. Lazima tujue tulipotoka, tuelewe ya kwamba kuna vitu vingine lazima tuvikatae. Ni wazazi wetu tunafanyaje? Tunawaheshimu. Lakini tunapoingia katika ulimwengu wa roho, shetani huwa haheshimu kitu, huwa anaharibu kila kitu kwa nguvu ambaye anayojua yeye. Lakini jioni ya leo Mungu ataenda kufanya neema juu ya maisha kila mmoja wetu. Mtu mmoja anasema amen. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Eti wanamwambia mamangu, tunakutenga kwa sababu haujala kwenye 40 ya ndugu zako wote. Nikamwambia mama yangu, nikamwambia kubariki na watoto wengi sana. Sisi ni furaha yako. Acha wakutenge mama. Usiumie, acha wakutenge familia nzima. Hakupewa hata senti ya hela ambayo babake aliyoacha. Nini? Ameamua kutudharau sisi familia. Ameamua kutudharau sisi familia. Mama, acha wakutenge mamangu. Acha wakutenge. Baba yako amekufa, 40 haujaja. Ndugu zako, dada zako wote wamekufa, 40 haujaja. Wewe sio wa kwetu kabisa. Wewe usije. Mamangu analia. Akirudi anakuta jembe lililojaa neno la Bwana. Mwambie usilie mama. Mungu amekubariki. Tuko wengi sana, tulia. Bwana atafanya jambo lake. Hatutamsaidiaka, ni mtoto wake akioa, ni akiolewa, sijui ni na nini. Mungu akafanya neema, nikaoa Tanzania, goli ya kwanza. Hata senti zao hawajatoa. Nani kama Yesu anayeheshimisha watu? Nani kama Yesu anayeheshimisha watu? Usihofu kwa sababu watu watakutenga. Lazima uwe na uhakika kabisa kwamba maisha yako ni amani. Unachokifanya sasa hivi kitasaidia kizazi chako baada yako na baada na baada na baada. Mungu akubariki sana. Shika hiyo ardhi yako sasa. Nina uhakika umeandika kama nilivyosema. Uandike jina kidogo kubwa kubwa kusudi usije ukachukua ya mtu. Nilisema italala hapa mpaka kesho, kwa sababu siku wa leo nitakuwa mahali hapa kwa ajili ya kuomba. Kwa hiyo hakikisha unaandika jina kubwa ili kesho usije ukachukua ardhi ya mtu mwingine.
Kila kitu katika ulimwengu wa roho kina maana yake. Kama umeolewa, unaandika kabisa tu, unaandika jina lako, andika kijiji ulipotoka na kijiji mume wako alichotoka, basi mule ndani kwenye hiyo ardhi niwekee sasa karatasi kwenye hiyo ardhi ndio ulete. Kama we ni kijana unaandika tu baba, mama, basi unaweka ndani basi. Kwa hiyo hiyo ardhi inatambulisha pande zote. Hivi nimeeleweka vizuri? Narudia tena, kama umeolewa, andika tu kwenye karatasi kadogo mle ndani jina la mume wako. Nimesemaje vipi? Nataka nani hiyo ya nani? Kabila ndio nilikuwa nataka kusema jamani, samahani. Amen. Nyosha vidole juu. Sema, Bwana Yesu, Mungu wa neema yote, Mungu wa baraka zote, Mungu wa uweza wote, imeandikwa na wewe Yesu umesema, adui wa mtu wa nyumbani mwake.
Ee Bwana Yesu, Mungu wa neema yote, Mungu wa baraka zote, Mungu wa uweza wote, imeandikwa, na wewe Yesu umesema, adui wa mtu wa nyumbani mwake.
Jioni ya leo nimechukua ardhi inayotambulisha, naipanga jina, nimeipanga jina, nimepanga jina, nimepanga jina la kijiji, la ukoo wangu, ukoo wa baba, ukoo wa mama, nimepanga jina.
Jioni ya leo nimechukua ardhi hii inayotambulisha, naipanga jina, nimeipanga jina, nimepanga jina, nimepanga jina la kijiji, la ukoo wangu, ukoo wa baba, ukoo wa mama, nimepanga jina.
Ee Bwana, na hiyo ardhi ikawe kama nilivyotangaza, na kuanzia sasa kama ulivyosema, adui wa mtu wa nyumbani mwake, yoyote ambaye aliyofanya mikataba, yoyote ambaye aliyosaini mikataba, aliyosaini mikataba, mikataba ya kichawi, mikataba ya kiganga, mikataba yote mbaya, ili kuvuruga maisha yangu, maisha yangu, kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, na hii ardhi ikawe kama nilivyotangaza, na kuanzia sasa, kama ulivyosema, adui wa nyumbani mwake, yoyote ambaye aliyofanya mikataba, yoyote ambaye aliyosaini mikataba, aliyosaini mikataba, mikataba ya mikataba ya kiganga, mikataba yote mibaya, ili kuvuruga, ili kuvuruga maisha yangu, maisha yangu, kwa jina la Yesu.
Mungu wa neema, ninakuomba Bwana, kwa jina la Yesu, uwe Mungu, uwe Mungu katika ardhi hii, kwa jina la Yesu, uwe Mungu wa ardhi hii, ukamiliki Bwana nchini kwetu, mazingirani kwetu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninakuomba Bwana, roho ya kufeli, roho ya magonjwa, roho ya matatizo isipate nafasi, isipate nafasi kuanzia sasa.
Mungu wa neema, ninakuomba Bwana, kwa jina la Yesu, uwe Mungu, uwe Mungu katika ardhi hii, kwa jina la Yesu, uwe Mungu wa ardhi hii, ukamiliki Bwana nchini kwetu, mazingirani kwetu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninakuomba Bwana, roho ya kufeli, roho ya magonjwa, roho ya matatizo isipate nafasi, isipate nafasi kuanzia sasa, ukamiliki wewe, ukatawala wewe, Kwa jina la Yesu.
Ukamiliki wewe, ukatawala wewe, kwa jina La Yesu, ninakuomba Bwana, kwa jina la Yesu, ardhi hii, ardhi hii, ardhi hii, Mungu wa rehema, ni kweli ni ndogo katika ulimwengu wa mwili, lakini katika ulimwengu wa roho ni ardhi kubwa, ni ardhi kubwa, ni sehemu kubwa, ni kijiji kizima, ni kata kabisa, ni wilaya kabisa, ni mkoa kabisa, ni nchi kabisa.
Ninakuomba Bwana, kwa jina la Yesu, ardhi hii, ardhi hii, ardhi hii, Mungu wa rehema, ni kweli ni ndogo katika ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu wa roho ni ardhi kubwa, ni ardhi kubwa, ni sehemu kubwa, ni kijiji kizima, ni kata kabisa, ni wilaya kabisa, ni mkoa kabisa, ni nchi kabisa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Bwana wa rehema, ee Bwana wa rehema, miliki Bwana wa rehema, mahali nilipotoka, tawala Bwana, zuia Baba roho za giza, roho za kichawi, roho za kiganga zilizofuatilia, zinazofuatilia, zinazowinda maisha yangu jioni ya leo, kwa jina la Yesu, miliki Baba, tawala Baba, tawala Baba, katika ardhi, katika ardhi mahali nilipotoka, miliki Baba, omba kwa jina la Yesu.
Ee Bwana wa rehema, ee Bwana wa rehema, miliki Bwana wa rehema, mahali nilipotoka, tawala Bwana, zuia Baba roho za giza, roho za kichawi, roho za kiganga zilizofuatilia, zinazofuatilia, zinazowinda maisha yangu jioni ya leo, kwa jina la Yesu, miliki Baba, tawala Baba, tawala Baba, katika ardhi, katika ardhi, mahali nilipotoka, miliki Baba.
Ramasokoto ya baba rekandorobosaka, hakuna kupiga mapepo, unaomba tu. Rikandorobosaka, unanena kabisa, unamwambia Baba miliki, Baba miliki ardhi ambayo Bwana watu wengi wametoka, ni ardhi inayorudisha watu nyuma, ardhi watu ambao wametoka Jehova, wengine wametoka kwenye ardhi ambayo watu hawaolewi, wengine wametoka kwenye ardhi ambao Bwana baba zao ni waganga, baba zao wanapenda uganga, baba zao wanapenda uchawi. Kuna watu wametoka Bwana katika ardhi tofauti. Mungu, kila mmoja ameshika hiyo ardhi kwa utambulisho Bwana, ili kwamba Jehova ukawe Mungu Bwana. Rima sakato ya baba, rima ndoroboseka, ramasakato ya baba, rima ndarabasaka, katika damu ya mwana kondoo, katika damu ya mwana kondoo, katika damu ya mwana kondoo, rima sakato ya baba. Baba miliki, ninakataa Jehova Mungu yangu kumiliki maisha yangu, ninakataa Jehova Mungu upande wa mama yangu, uganga uliofanyika na mababu, e Bwana, ninaukataa Jehova umiliki maisha yangu, ninakataa Baba, ninakataa Baba, ninakataa Baba, ninakataa Baba. Tawala Bwana wa rehema, ulinipa wazazi wangu, ni kweli Baba, nakushukuru, asante kwa ajili yao, lakini Baba tazama roho zilizokuwa Bwana zinafuatilia Bwana, roho zilizosimama zinazofuatilia maisha yao kutoka katika ardhi, mimi ninakataa. Rikandorobosaka emandarabasaka yandarabasaka rimasandoroboko, ninakataa roho ya ukoo kutoka katika familia ya mama yangu, ninakataa kunifuatilia, ninakataa kwa jina la Yesu. Ninaibariki hiyo ardhi, ninaibariki hiyo ardhi. Baba miliki Bwana, Baba tawala Bwana. Ramasakato ya baba rekandorobosekete rimasakato ya baba rimandarabasaka rimasoko ya mama rimandarabasika rabasakato ya remakato ya baba rimasakato ya baba rekandorobosaka, katika jina la Yesu. Ni kweli Bwana wa rehema, katika familia yangu Baba Mungu wa rehema, katika ukoo nilipotoka, ni kweli Bwana wa rehema, ni ukoo wa machifu, wakina Lumbai ni machifu, ni kweli Bwana wa rehema, ikandorobosaka imandarabasaka. Lakini Baba Jehova, miungu zilizokuwa Bwana zinamiliki hiyo ardhi, zinatawala Jehova, ninakomba Bwana ramasakato ya Baba, kwa sehemu yangu Baba, miliki Jehova Shamadai, nahitaji Mungu wa rehema, chanzo changu kitakaswe, chanzo changu kitakaswe, chanzo changu kitakaswe, chanzo changu kitakaswe, pasiwepo na shangazi wa kuona maisha yangu, pasiwepo na shangazi wa kuona watoto wangu, pasiwepo na shangazi. Rima sakato ya mama rekandorobosekete ramasakato ya mama, mama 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 yandoroboseka ramasakato ya baba ramakata ya baba, katika jina la Yesu, katika damu ya mwana kondoo ramasokoto ya baba ikandorobosaka. Baba takasa chanzo, Baba takasa chanzo, Baba takasa chanzo, Baba takasa chanzo. Wakina Lumbai Bwana ikandorobosaka, mababu zangu Jehova ekandarabasaka, kwenye jina nililorisi Baba, wameabudu miungu, wameabudu miungu Bwana ikandorobosaka, wanayo mamlaka Bwana ya kichifu ndani yao, wana nguvu hiyo Jehova ekandorobosaka ekandarabasaka, walichinja vya kuchinja, waliabudu vya kuabudu, walisacrifice vya kusacrifice, lakini Bwana wa rehema, katika mito hiyo Bwana, katika hiyo mito Jehova, katika mto wa Munkamba waliotoa Bwana wa rehema, walitoa vya kutoa kandarabasakata. Mungu wa neema na baraka, ili wazidi kumiliki, ili wazidi kuongoza, ili wazidi kuwa juu. Lakini Baba nakuomba, mimi nakuomba Bwana wa rehema, hiyo ardhi Bwana inatambulisha Munkamba rimasakato ya Baba, hiyo ardhi Bwana imandarabasaka rimandarabasaka ramasokototototo remasakato ya Baba inatambulisha Bwana remasakato ya Baba, ukoo wa Kalonzo, rikangorobosakaba, ukoo wa mama yangu, ukoo wa Wakakolonzi Bwana, inatambulisho ya ardhi, rikangorobosaka, ukoo wa Benechukuru Baba, inatambulisha katika ardhi Bwana, ninakataa Bwana, ninakataa Jehova, vita kutoka upande wa mama isinifikie tena, vita kutoka katika ukoo wa mama, katika ukoo wa baba, ninakataa kwa jina la Yesu. Roho iliyomwangusha baba yangu haitaniangusha kwa jina la Yesu. Roho iliyomfilisi baba yangu haitanifilisi kwa jina la Yesu. Rima sakato mama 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 yangurobosaka rima sakata yaba. Mungu wa rehema na baraka, ninakataa kwa jina la Yesu roho ya kupata na kupoteza iliyokuwa kwa baba na ikataa kwa jina la Yesu. Ikangoroboseka, nakataa, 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 ninafuta Bwana wa rehema na kukataa Jehova. Kuanzia sasa Jehova, tawala katika ardhi Baba, tawala Bwana, ardhi ni alama, ardhi ni alama, ardhi ni alama. Robo sakato yaba ekangoroboseka rema sata ya baba, haijalishi waliroga kwa nani, haijalishi lirogewa na nani, lakini Baba, lakini Baba, lakini Baba, rema sakato yaba rima ndorobosekete rama sakato yaba. Ilikuwa siku moja ndipo Bwana akatamani kumuponya yule kipofu. Biblia yangu inasema akamchukua yule kipofu akatoka mjini akaenda kando kando, akaenda nje ya mji, akaenda nje ya mji, akaenda na yule kipofu nje ya mji kabisa. Biblia yangu inasema naye akamponya. Kwa nini Baba hukumponya katikati ya mji? Kwa sababu ulijua matatizo yake Baba hayatoki katika mji, yanatoka nje ya mji, yanatoka nje ya mji. Ndipo nawe Baba ukachukua Bwana yule kipofu ukaenda naye. Biblia yangu inasema ndipo Baba akamwangalia, akaweka ulimi juu ya ulimi wake, akaweka sura juu ya sura yake, macho juu ya macho yake, pua juu ya pua yake, akasema kwa sauti kubwa, Efata, manake funguka, Efata, manake funguka. Biblia yangu inasema haijalishi Baba kuna kitu gani ambacho nilichokuwa nimekirisi kutoka upande wa mama kilicho kibovu, kutoka upande wa baba kilicho kibovu, kuanzia sasa Baba ikangorobosaka ramasakatuyaba ekangorobosekete ramasakatuyaba Baba, Baba miliki wewe ramasakataba, roho ya hasira, roho ya hasira, utawala wote wa giza nakataa kwa jina la Yesu, juu yangu na juu ya uzao wangu, juu yangu na juu ya uzao wangu, ardhi yangu itakaswe. Rikangorobosaka rimangarabasaka, mahali unapofika wewe ardhi inatakasika. Imeandikwa Bwana rikangorobosaka, katika ule mlima ndipo Musa alikuwa anapita, Musa alikuwa anatembea juu ya ule mlima, akaona kichaka kinawaka moto. Alipotazama nyuma akasema nitaenda kuona ule muujiza mkubwa. Alipofika akasikia sauti ikisema, Musa, mahali ulipo ni mahali patakatifu. Baba, mahali unapomiliki unageuza kuwa patakatifu. Mahali Musa aliyekuwa anakanyaga kila siku na kila muda, lakini ulipokanyaga wewe pakawa patakatifu. Ninakuomba Baba, kanyanga ardhi hii Baba, kanyanga Baba, kanyanga Baba, kanyanga Baba, kanyanga Baba, kanyanga ardhi hii ili kitu kibaya kisiingie tena. Ekangoyoboseketetete imangarabasakatetetete ramasakatoya baba ikamorobosakaba. Wanze kumwambia Baba, ikanyange ardhi hii ili kitu kibaya kisiingie tena. Kanyanga ardhi hii ili wachawi wasiingie tena. Kanyanga ardhi hii ili waganga wasiingie tena, ili mizimu isiingie tena, roho ya kufilisi isiingie tena, roho ya magonjwa isipite tena, roho ya uchawi isipite tena. Baba, mama, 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 mama. Haijalishi maneno mabaya yaliyokuwa yamenena kijijini, yalikuwa yamenena mahali popote, ninakataa, ninakataa. Nasema Baba kanyanga, Baba tawala, tawala ardhi, ardhi ya chanzo, tawala ardhi, ardhi ya chanzo. Utajiri wangu onekane, utajiri wangu onekane, utajiri wangu onekane, heshima yangu ionekane. Rikandorobosaka, rekandorobosaka, heshima uliyoniandalia ionekane katika jina la Yesu.
Baba Mungu wa rehema, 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 rikandoroboseka rimasakatu ya Baba rekandoroboseka, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Mwana Kondoo. Mungu wa rehema na baraka, ramasakatu ya Baba rekandorobosaka, Baba, kwa jina la Yesu, kwa njia ya Bwana ya mabonde ya Jehova, nami nasema Baba, efata funguka, rekandorobosaka, ninasema kwa jina la Yesu, rikandorobosaka, vilivyokuwa vimefungwa, Mungu wa rehema na baraka, kama ulivyotoka pembeni, kama ulivyotoka Baba, ukatoka na ule kipofu, ukatoka na ule bubu, ukaenda naye pembeni Bwana, ukacha mji Jehova, ukaenda naye na ukamfungua. Nami naamini Bwana, kwa njia ya ardhi hii pia, Bwana wa rehema, unaachilia ufungulivu wako. Kuna nguvu rabasaka rimasakato yaba ekandarabababa, kuna vitu Bwana ekandorobosaka, efata funguka, efata funguka, efata funguka, uchumi wa Lumbai funguka, uchumi wa John Lumbai funguka, efata funguka, efata funguka, efata funguka, rimasakato ya baba Yandarabasaka rimasakato ya baba rikamorobosaka, efata funguka, kandorobosekete rimasakata ya baba, uchumi wangu funguke, uchumi wangu funguke, uchumi wangu funguke, kanyanga dorobosaka, uchumi funguke, maelfu yafunguke, maelfu yafunguke, yandarabasaka, katika ardhi hii, hata kama Bwana katika familia yangu hakuna watu walioendelea, hakuna watu kabisa, walishika wakapoteza, ninakataa kwa jina la Yesu. Efata funguka, rimasakato yaba, Lumbai funguka, Lumbai funguka, rimasakato yaba, uchumi funguke, maelfu yafunguke, efata funguka, rimasakato yaba, ekandorobosaka, ekandarabakara. Unataja jina lako, unataja kabisa, wanza kusema funguka, wanza kusema funguka. Yesu akamchukua yule kipofu, akamchukua, alikuwa mjini. Yesu akaangalia jambo lake, jambo lake si la mjini, jambo lake ni nje ya mji. Biblia inasema akamchukua, akaenda naye nje ya mji, naye akamwangalia, akasema efata, maana yake funguka. Biblia inasema akafunguka. Nami Bwana wa rehema, nimechukua ardhi hii katika jina la Yesu, nimejitenga nayo, mfano wa kwamba ekandorobosaka, vita vyangu vinatoka mbali, Bwana wa rehema. Nami ninasema sasa katika jina la Yesu, efata Lumbai funguka, katika jina la Yesu, efata uchumi wa Lumbai funguka, katika jina la Yesu, efata funguka, rima sakato yaba, efata funguka, maelfu yafunguke, efata funguka, rikandorobosaka, rima saka yaba, rima sakato ya, ekandorobosaka, rima sakato yaba, ramasakato yaba, ekandoroboseke, rema sakato yaba, ekandorobosaka, ekandarabasaka yandarabasaka. Walilani ardhi. Biblia inasema kwamba ardhi itatapika wenyeji kwa sababu ya unajisi, kwa sababu ya najisi. Unaanza kusema tena, haijalishi baba alinajisi ardhi, haijalishi mama alinajisi ardhi, haijalishi mjomba, haijalishi shangazi alinajisi ardhi yetu. Ninakataa kuanzia sasa, ardhi haitanitapika, haitatapika biashara yangu, haitatapika mipango yangu. Ardhi, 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 katika jina la Yesu, ardhi hautatapika, ardhi hautatapika, ardhi hautatapika, ardhi hautatapika, hautanitapika, hautatapika maelfu yao, hautawatapika tena katika jina la Yesu. Wanaoingia mahali hapa hautawatapika katika jina la Yesu. Rikamurubosaka, ninafuta uadui niliyokuwa nao na ardhi, ninafuta uadui sasa, nafuta uadui niliyokuwa nao na ardhi, ninafuta uadui. Omba kwa jina la Yesu. Ramasakatuyaba rikamurubosaka, nafuta uadui, ninafuta uadui, ninafuta uadui, ninafuta uadui, nafuta, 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 ninafuta uadui, ninafuta, nafuta, nafuta, ninafuta uadui, ninafuta, nafuta, nafuta kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mama ndo aliyofeli, baba ndo aliyofeli, mimi sitafeli, mimi sitafeli. Ardhi hautanyangusha, ardhi hautanyangusha, ardhi hautanyangusha, ardhi Hautanipa hasara, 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 ardhi hautaleta hasara, ardhi hautaleta hasara, ardhi hautaleta hasara, hautanipa hasara, hautanipa hasara, hautanipa hasara kwa jina la Yesu. Hautaleta hasara, utaleta maendeleo, utaleta mafanikio. Ardhi hautaleta hasara. Anza kuitabiria sasa, tabiria sasa hiyo ardhi, sema hautanipa hasara, hautanipa hasara, hautanipa hasara, hautanipa hasara, hautanipa kupoteza, hautanipa hasara, upondorobosaka, hautanipa hasara. Utanipa matunda yako, matunda yako mazuri, utanipa matunda yako, matunda ya maendeleo, utanipa matunda yako, matunda ya faida. Hautanipa hasara, hautanipa hasara kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sema kwa jina la Yesu. Imeandikwa, roho zote zilizo chini ya ardhi zitapiga magoti, zitakiri Yesu Kristo ni Bwana. Ninatangaza roho zilizo chini ya ardhi niliyochukua jioni ya leo, ninayapisha, ninayapisha kwa jina la Yesu. Yachie, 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 yachie uchumi wangu, yachie baraka zangu, yachie hizo maroho. Sema naziapisha, naziapisha kwa jina la Yesu. Sema achia, sema achia, sema achia. Hiyo ardhi sio hasara kwa ajili ya maisha yangu. Hiyo ardhi si hasara kwa ajili ya maisha yangu, kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Njoo uweke. Weka hapo. Taratibu tu, usigongane.
Mwanzo tena ni mwisho, wetu twakuabudu, Mungu wetu tunakusifu, yale uyatendayo ni makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote. Wewe uliye mwanzo tena ni mwisho. Mungu wetu twakuabudu, Mungu wetu tunakusifu, yale uyatendayo ni makuu mno.
Amen. Nyosha mkono wako huko juu. Baba Mungu wa rehema, ninabariki ardhi hii ambayo Baba inatambulisha mkoa na mkoa, na zaidi Baba, ardhi nyingine ikitambulisha mikoa miwili, familia mbili, kabila mbili. Baba wa rehema na baraka, ninabariki katika damu ya Yesu. Ninabariki itakavyoendelea mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nguvu yako Baba, kubali, nena nao pia kwa njia ya maono, kwa njia ya ndoto zao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.